Na nia ya muda mrefu kidogo tangu mimi nimekwenda kule kama mkuu wa mkoa mwaka 2016. Tumeshakuwa na wazo la kuwa na investment forum ya kwetu kama mkoa. Baadaye tukaendaenda tukawa na wazo la kuwa na investment forum kati ya sisi Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara, na baada ya kipindi fulani Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 nadhani alitoa kama vile mapendekezo kwamba kuliko kufanya investment forum ya mkoa mmoja mmoja tukaenda labda kama mikoa miwili kanda hivi, lakini kwa hiyo tukatima hapo na Mtwara timu fulani, lakini na yenyewe haikufanikiwa, tukabaki hivyo hivyo. Sasa tulipowasiliana na ninyi ikawa kama blessings kubwa kabisa ya kwamba sasa nia yetu ya muda mrefu ile inaweza kubwa. Mimi nimeanzisha ofisi ya investment promotion. Yaani kuna maafisa kabisa sasa tumewaweka kwa ajili ya washughulikie tu masuala hayo, tuseme kwamba na jambo hili na jambo hili. Tuna labda mtakapokuja sasa mtaikuta na ofisi ipo kabisa, Investment Promotion Office, na tunaweka maafisa wetu wa kushughulikia jambo hili. Kama ni masuala ya uhamiaji, hata kama ni Dar es Salaam tumwambie wewe kimbia pale. Kama ni swala la kulinki na halmashauri fulani tuseme wewe kimbia na halmashauri hii, kwa maana ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri katika hiyo. Na wewe nikwambie kuna mtu mmoja ambaye nisingependa kumtaja kwa sasa, amekuja amesema nataka eneo kwa ajili ya kujenga kiwanda cha korosho. Lakini akasema jamani, kwa sababu mimi naomba ili kiwezekana na ninyi mnipe ili eneo bure. Unajua ni ngumu sana kutoa eneo bure. Yaani mtu anataka ekari 50 alafu ninyi mkampa bure. Sasa mimi niwaambie, sasa amekuja mtu amesema jamani, naomba ekari 50 niweke kiwanda cha korosho, tumempa bure. Tena siku moja amekuja tukaenda kumuonyesha na eneo. Unaona? Sasa bado tukamwambia ramani. Ramani inachukua ka process kidogo, vikao vikae. Nimemwambia ndani ya mwezi mmoja ramani itakuwa imeshatoka. Kwa sababu tulikuwa tumetenga tu eneo katika hizo industrial park. Tumetenga tu eneo la kubwa, lakini sasa mtu akija akisema nataka ekari 50 ndio mnaanza sasa ku process. Mlipime hizo hilo analotaka mlipime, mfanye vikao, iende kwa kamishna wa kanda, si kwanza vikao maafisa ardhi wapime, yani wapime, baadaye iende kwa kamishna wa ardhi na kibali cha mwisho kinatoka kule kule. Hatuji tena wizarani. Kwa ndani ya mwezi mmoja tunakuwa tumeshalimaliza. Lakini hii kinaweza nikakitaja, kimekuja Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambacho sasa hivi kinakuwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji. Wanataka kujenga college ya Maritime Studies. Wamechagua watajenga college hiyo Lindi. Walisema wanataka ekari 200. Tumekosa ekari 200 lakini tumewapatia ekari 150 free. Sasa wao watagharimia tu mambo mengine. Kwa hiyo that alone shows kwamba sisi kama mkoa we are very much prepared kuhakikisha kwamba tunawapokea hao wanaweza kuwekezaji katika mkoa wetu. Kiwanda ambacho kinaweza kika process tani hata 5,000 kwa mwaka. Inaeleza nini? Manake yote tunaipeleka nje. Hatuna kiwanda cha namna hiyo. Kwa hiyo tukiwa na jukwaa kama hili, tungependa tuwaalike watu waje wafikiri kuwekeza katika viwanda vya korosho, na tunafikiri pia hakuna mtu ambaye anaweza kawekeza katika eneo ile akasema anapata hasara. Hamna hasara katika kuprocess korosho. Ingawa sasa hivi mnajua kulikuwa na kiwanda cha Buko pale Lindi ambacho zamani kilikuwa cha serikali. Kilikuwa na viwanda vitatu, kilikuwa kimoja cha hicho cha Lindi mjini, kilikuwepo moja Mtama, kingine kilikuwa Nachingwea, lakini vyote vilibinafsishwa miaka ya 90 na vyote havikufanya kazi bahati mbaya. Sasa hiki cha Buko kimechukuliwa na serikali na jeshi limepewa. Tunafikiri tunaweza tukaanza majaribio ya ubanguaji mwezi, tulishafanya majaribio kidogo mwezi uliopita, na sasa hivi tunaendelea kujikusanya, na kwa maana ya jeshi tuseme JKT, tunadhani mwezi ujao wanaweza wakaanza ubanguaji wenyewe kwa kiwango fulani, lakini bado hatuwezi kubangua hata tani 10,000 kwa mwaka, hatuwezi. Pale Mtama kulikuwa na kiwanda cha Lindi Farmers walibinafsishiwa, lakini na wenyewe bado walikuwa hawana uwezo, waliingia kwenye ubia na Wachina kwenye kampuni moja inaitwa Sunshine, lakini pia uwezo wao ulikuwa mdogo sana, hawezi kubangua hata tani 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kama vile hatuna kabisa viwanda vya kubangua korosho. Kwa hiyo kwetu inapokuja fursa hii au jukwaa hili, tunadhani ni fursa ya kuambia Watanzania wenzetu, lakini pia na wasio wa Tanzania waje kuwekeza katika eneo hilo. Tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya watu ambao wangependa kuwekeza katika viwanda, lakini tunadhani ni mapema kuweza kudisclose hata kwamba ni wakina nani, kwa sababu tunafanya mazungumzo. Ingawa sisi tunafikiri kwamba jukwaa hili linaweza likatoa fursa kubwa zaidi katika eneo. Kwa hiyo kwenye ufuta pia, kama nilivyowaambia, kiwango cha uzalishaji wetu, na kwenyewe hatuna kiwanda ambacho tunaweza kusema kiwanda. Tuna bado viwanda vidogo vidogo ambavyo vina process ufuta, vinasindika ufuta na tunapata mafuta ya ufuta. Na ninyi wote mnajua kwamba mafuta ya ufuta nadhani ni mafuta ya pili au ya tatu kwa ubora duniani, mafuta ya ufuta. Na ndio sababu tukienda kwenye sherehe kama za nane nane, maonesho ya nane nane, mafuta ya ufuta yanayoletwa pale ambayo yanazalishwa kwa kiwango kidogo sana huwa hayakai zaidi ya siku 3, unakuta yamekwisha. Which means demand yake ni kubwa, lakini utengenezaji wake uko chini sana. Hata kama mnaweza mkawa na kazalisha tani 40,000 mpaka 50,000 za ufuta, halafu zote zikanunuliwa nje na bado ninyi mnabaki na demand ya mafuta, maana yake iko haja ya kuwaomba wenzetu ambao wana uwezo wakaja kuwekeza katika eneo hilo, kwa maana ya viwanda katika eneo la ufuta. Bahati nzuri kwenye muhogo tumepata kampuni moja ya Kifaransa, wanaita Tanzania Cassava Starch, ambao wanatujengea kiwanda maeneo ya wilaya ya Lindi vijijini, eneo la tarafa ya Mtama kule, na kimsingi kiwanda hicho kitazinduliwa na makamu wa rais tarehe 26. Hatujapanga tarehe rasmi ya kukizindua, lakini makamu wa rais atakuja Lindi tarehe 22 pamoja na shughuli nyingine atakazozifanya baada ya jukwaa hili, na hicho pia ya kuzindua hicho kiwanda cha mhogo. Kwa hiyo tunadhani kwenye mhogo watu wanaweza kawa walau wamekomboka. Wenzetu wale wa kampuni hiyo yenyewe inalima, lakini pia itakuwa na outgrowers ambayo tunadhani itakuwa ni jambo jema zaidi kwa wananchi wetu, kwa maana wakizalisha mhogo wao watakuwa na uhakika na soko la. Kwa hiyo na mazao mengine hivyo hivyo ambayo tunazalisha kwa maana ya njia ya kilimo, tungefikiri kama kwa mfano kama alizeti. Alizeti pia ni eneo ambalo tungependa tuwe na viwanda. Sasa hivi kwa viwanda bado vidogo vidogo vya wananchi ambavyo usindikaji wa mafuta bado ni wa kiwango kidogo sana. Ni wa kiwango kidogo sana. Karanga, pamoja kwamba nilisema kwamba hatulimi kwa ukubwa sana, lakini mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa ambayo mnajua wakati wa ukoloni wa Ujerumani kulikuwa na kilimo cha karanga kule. Kwa which means bado ni eneo ambalo ni potential sana kwa uzalishaji wa karanga. Na wanaolima wachache pia wangehitaji kusindika mafuta ya karanga, lakini bado hatuna uwezo huo. Lakini pia tuna zao la ufuta ambalo na lenyewe kimsingi ni zao la pili katika mkoa, ingawa katika nchi ndiyo mkoa ambao unaongoza kwa uzalishaji wa ufuta. Maana tunazalisha kati ya tani 40 mpaka 50, tani 40,000 mpaka 50 za ufuta kwa mwaka, na hakuna mkoa unaozalisha kwa kiwango hicho katika nchi kwa sasa. Na sisi ndo tunazalisha ufuta wenye ubora na ambao unapendwa karibu dunia nzima, na tunaendelea na jitihada za kupanua. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo tunapozungumza fursa hizi tungependa watu wajue eneo hilo. Lakini pia tunalo zao la mhogo, na katika zao hili watu hawajui kwamba chakula kikuu cha wananchi wa mkoa wa Lindi actually ni mhogo, ugali wa mhogo. Wengi hawajui sana. Kwa hiyo ni zao pia muhimu sana. Na zao jingine ambalo sasa na lenyewe linakuja sana ni zao la alizeti. Alizeti ni zao ambalo limeanza kulimwa sana hasa katika wilaya za Ruangwa, Nachingwea, Lindi vijijini na wilaya zinazobaki zimeanza kulima kwa kiwango kidogo. Hayo ni mazao makubwa. Yako mazao mengine kama vile mbaazi. Na niseme hapo mwanzo, mbaazi zilikuwa zinalimwa kwa wingi sana katika mkoa wa Lindi. Mpaka mwaka jana bei ziliposhuka sana, wananchi ni kama vile wamekata tamaa. Ulikuwa kama mkoa wa pili kwa kilimo cha mbaazi nadhani baada ya mkoa wa Manyara, na tulikuwa tunafuata, nadhani Manyara ndio wanalima zaidi.
Baadaye tulikuwa tunalima sana sisi Lindi. Sasa naona kama wananchi wamekata tamaa baada ya bei ile, na mnajua ilitokea nini? Soko letu traditional ilikuwa ni India, lakini India walikuja kukataa dakika za mwisho kabisa kwamba hawatanunua mbaazi kutoka kwetu, na kwa maana hiyo zikakosa soko na wananchi wetu wakaathirika sana. Yaani bado ni moja ya mazao ambayo kama soko linakuwa stable bado ni zao kubwa katika mkoa wa Lindi. Yako mazao mengine yanayolimwa sio kwa kiwango kidogo, lakini tunalima mahindi, tunalima karanga, tunalima mpunga, ziko mtama pia unalimwa, lakini iko nazi, ziko nazi. Mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa ambayo tuna kilimo cha nazi, na hasa katika halmashauri ya manispaa Lindi, maeneo ya Ng'apa. Ukienda Ng'apa kule, ukienda unaweza kufikiri ni mashamba ya nazi, lakini umechanganyikana na makazi ya watu humo humo. Tunalima nazi kwa wingi sana, lakini pia na wilaya ya Lindi vijijini na kwenyewe pia kuna nazi nyingi sana. Eneo la kuanzia Mnazi Mmoja mpaka kwenda maeneo ya Mingoyo kule, hapo katikati ukipita ni eneo kubwa sana ambalo tunalima zao la nazi. Kwa hiyo basically unapozungumza kilimo unazungumza mazao hayo, na naweza nisiwe nimetaja mazao yote, lakini nina hakika haya ndio mazao makubwa. Lakini eneo jingine ambalo ni vizuri tukalizungumza ni eneo la madini. Mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa ambayo ina madini mengi sana na potential yake ni kubwa sana. Kwa mfano tuna madini ya kini au graphite. Reserve yake ni kubwa sana. Reserve yake ni kubwa sana kwa sababu hata yale ambayo yamegundulika kule Ruangwa wanasema kwamba lifetime yake inaweza ikawa mpaka miaka 40. Yaani hata kama utakuwa unachimba mfululizo bado lifetime yake inaweza ikawa miaka 40. Kwa hiyo ni eneo jingine. Tumegundua wilaya ya Ruangwa madini hayo yamegundulika, lakini pia wilaya ya Lindi vijijini na potential zake ni kubwa sana. Na mahali pengine bado utafiti unaendelea. Yako makampuni ambayo yanataka kuanzisha mgodi. Kwa mfano kampuni ya Uranex ya Australia iko kwenye hatua za mwisho, yenyewe ilishapata eneo, tulishafanya fidia, na mwaka huu walikuwa wanataka waingie sasa kwenye kujenga mgodi wenyewe. Kuna kampuni nyingine ndogo ya Paco James na yenyewe eneo la Ruangwa huko kulishapata eneo na walishafanya utafiti na kujiridhisha. Kwa hiyo na wenyewe wamelipa fidia, wanaweza wakaanza kuwekeza sasa kwenye mgodi. Na kuna kampuni nyingine ambazo zinaendelea na utafiti, na zenyewe nadhani taarifa zinaonyesha kwamba wamejiridhisha kwamba madini yapo, lakini wanaendelea na kufanya utafiti. Sasa tunaweza tukaita bado na makampuni mengine ambayo yanaweza kaja kwa ajili ya kuendeleza na eneo katika eneo hilo. Tuna madini ya jasi kwa kiwango kikubwa ambacho na yenyewe pia hayajachimbwa vya kutosha. Kwetu tuna madini ya makaa ya mawe hasa wilaya ya Lindi, na watu hawajui sana, lakini makaa ya mawe yapo. Tuna madini ya dhahabu katika mkoa wetu na hususan katika wilaya ya Nachingwea, nadhani na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Liwale. Tuna madini ya chokaa baadhi ya maeneo hayajachimbwa sana. Tuna madini ya nickel. Kimsingi tunayo madini mengi. Wakati wa fursa hii, wakati wa jukwaa hili na kwa sababu tutashirikiana na ninyi, tutatoa orodha ya madini yote na maeneo ambako madini hayo yanapatikana, ambako tunafikiri pia hayajachimbwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa makampuni ambayo yanaweza yakawa tayari, nadhani itakuwa ni fursa pia sisi kama mkoa kuweza kushirikiana nao. Kwa hiyo eneo la madini kwetu nadhani ni potential sana katika mkoa, ambalo wanaoweza kuwa wawekezaji basi wanaweza wakatusaidia sisi kama mkoa na tukatoka. Kwa hiyo ni eneo la pili, lakini eneo la tatu ni eneo la uvuvi. Mnajua tuna ukanda wa bahari takriban kilomita 300, kama unazungumza kama kilomita 250 mpaka 300 kutoka tunakopakana na wenzetu wa Mtwara mpaka tunapokuja kupakana na wenzetu wa mkoa wa Pwani. Tuna eneo refu sana na shughuli za uvuvi hazijafanywa kwa kiwango kikubwa sana.
Na sisi kule hasa eneo la Lindi tuna uzalishaji kwa mfano hata wa prawns au kamba, wanaita ndo kamba nadhani. Tuna pweza, tuna samaki wa aina nyingi ambao hawapatikani pia katika maeneo mengi katika nchi. Lakini ukanda ule tuna deep sea kwa sehemu kubwa sana, lakini hatuna uwezo wa kuvua. Kwa hiyo tunge invite watu wa kufanya kazi hiyo, lakini pia na kutengeneza hata viwanda vyenyewe vya kuprocess samaki hatuna. Na hata Dar es Salaam hapa sidhani kama kuna viwanda vikubwa sana vya kuprocess samaki. Kwa hiyo sisi nazungumza mkoa wa Lindi, bado unaweza ukaiona hiyo fursa kubwa kabisa. Tunayo fursa kubwa kabisa ambayo tunafikiri kuweza kutumia shughuli za uvuvi. Kwa hiyo watu bado wana uvuvi ni wa kiwango kidogo kidogo sana, ambao pengine unatosheleza tu kwa watu sisi kula tu, unaenda pale unanunua unakula, lakini kwa maana ya kwamba unaweza ukasema uvuvi tunaofanya una impact kubwa sana kiuchumi katika mkoa na katika nchi, siuoni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye jukwaa kama hili, nadhani ni eneo jingine ambalo mkoa pengine unaweza ukautangaza na wenzetu wakafikiri kuwekeza. Lakini pia labda nirudi nyuma, sisi tuna gesi. Tuna gesi nyingi katika mkoa. Ni fursa ambayo watu wanaweza wakaja pia hata kwenye kuzalisha gesi yenyewe na kuzalisha umeme pamoja. Tuna gesi wilaya ya Kilwa nyingi sana kule Songosongo, lakini na baadhi ya maeneo yenyewe ya ndani ambayo sio Songosongo ambayo pia yanasemekana yana gesi nyingi. Lakini pia tuna gesi baharini TCF cubic ambayo wanaita cubic feet karibu milioni 56 ambayo ni nyingi sana. TCF ni nyingi sana. Na ndio hii mmesikia kwamba kunaweza kuwa na ujenzi wa plant ya kusindika hiyo gesi inaitwa LNG. LNG ni liquefied natural gas. Na hii ni gesi ambayo inaweza pia ikatumika kwa ajili ya shughuli za nyumbani ambayo matumizi yake itakuwa ni mnaiondoa kule baharini na kuja then mnaipack na zaidi inakuwa kwa ajili ya kuiexport. Makampuni kadhaa yanazungumza sasa hivi na serikali, makampuni kama matano hivi. Yamekuwa ni mazungumzo ya muda mrefu, lakini tunafikiri yatakwisha siku moja. Lakini tuko kwenye high level ya mazungumzo serikalini. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo tunaweza tukalizungumza. Tunapozungumza na vyombo vya habari, mataifa mengine yanapata kujua, inawezekana pia mataifa mengine yakajua yakaja kuchangamkia hiyo fursa. Na tunafikiri kwa mfano gesi ambayo ipo sasa hivi inaweza uwekezaji wake unasemekana ni wa dola bilioni 30, dola za Kimarekani bilioni 30, bilioni dola za Kimarekani. Kwa hiyo ukizungumza hela kama ni ya Tanzania unaweza ukazungumza zaidi ya trilioni 60. Kwa hiyo sio project ndogo kama inaweza ka take off. Sasa kutokana na kama gesi hiyo ikiwepo, tuna eneo ambalo tumelitenga sisi tunaita industrial park pale Lindi, ambalo ungeweza kuwa na viwanda vingi kwa mfano vya kutengeneza petrochemicals industries. Yani vifaa vya plastiki, lakini vifaa kwa mfano vya umeme na vitu kama hivyo, mbolea na vitu kama, sababu najua gesi pia ni moja ya raw material za kutengeneza mbolea. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo tunadhani kwa mkoa wa Lindi tunahitaji liendelee kuzungumzwa zaidi na kuzungumzwa zaidi na kuzungumzwa zaidi. Lakini mkoa unapozungumza pia mkoa wa Lindi, eneo jingine unaweza kuzungumza eneo la utalii. Ni eneo kubwa sana. Mkoa wa Lindi tuna fukwe nzuri sana duniani. Kwa hiyo mtu akizungumza utalii wa beaches, unazungumza basi beaches za mkoa wa Lindi. Tuna mabaki ya tawala za Kiarabu, za Kijerumani. Ukienda maeneo ya Kilwa Kivinje kule, tuna magofu mengi ambayo pia ni sehemu ya utalii. Watu wasifikiri tu utalii wa namna hiyo huko Bagamoyo peke yake au huko Zanzibar peke yake, lakini pia na Kilwa Kivinje. Ingawa sasa kule Kilwa Kivinje mnajua lile eneo limetangazwa kuwa Chini ya maeneo ya vivutio nadhani duniani na vivutio kadhaa vya duniani. Tutaliweka vizuri mtakapokuwa mmekuja, lakini ni moja ya maeneo ambayo yako pia chini ya UNESCO. Na Kilwa kuna kakisiwa fulani pale kanaitwa Kilwa Kisiwani.
Kilwa Kisiwani. Yeah, sorry.
Ya kuna mambo ambayo watu wangependa wayaone, maeneo ya makaburi, maeneo nini, yote ni maeneo ambayo yangefaa kwa ajili ya shughuli za utalii. Lakini vita vya Majimaji, unapozungumza vita vya Majimaji unazungumzia mkoa wa Lindi, ingawa watu wengi wamezungumza zaidi Songea au Ruvuma, lakini kimsingi vita vya Majimaji vilianzia Umatumbini, kule Kilwa Kifatini, na kuna mahandaki ambayo watu walikuwa wanatumia kwa ajili ya kujificha.
Mm.
Kuna mnara mkubwa wa kina nani, kina Kinjekitile Ngwale. Kwenye historia huwezi ukasoma historia ya vita ya Majimaji asitajwe Kinjekitile. Wale walikuwa na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwaaminisha Wamatumbi wenzake, sababu kule Wajerumani ndo walianza kuwatesa sana wale, kuwalimisha masaa 12 mashamba ya pamba na nini. Baadaye wakareact sasa na zana zao duni na nini, vita ikaanza. Sasa akawaaminisha wenzake kwamba zile risasi zao zitakuwa zitageuka kuwa maji. Kwa hiyo walipigwa sana, waliuawa sana, lakini kwa sababu ya kuaminisha hivyo iliwajengea ujasiri mkubwa sana.
Ya ujasiri.
Lakini baadaye vile vita vilisambaa, vikapita nadhani Morogoro, vikapita wapi huko mpaka vikaenda vikaishia Songea. Actually Songea viliishia, lakini vilianzia huko huko. Ni eneo jingine ambalo nafikiri kitalii ni eneo ambalo linaweza likatangazwa kwa namna hiyo. Sisi tumewasiliana pia na Wizara ya Maliasili na Utalii, inayatambua maeneo haya ingawa hatujayaendeleza kwa kutosha. Hiyo tunaendelea tunazungumza pia na wizara. Ukizungumza mjusi mkubwa yule anayezungumza duniani unazungumza Lindi. Yule dinosaur mkubwa kabisa ana urefu wa mita 24 na upana wa mita kama 12. Kwa hiyo ukizungumza huyu ndio mjusi, basi urefu ule ni mita kama 24 na upana wake huu ni kama mita 12. Sasa yule alichukuliwa akaenda Ujerumani. Maeneo yaliyopatikana ni kule Lindi vijijini, ni maeneo mengine ambayo kitalii yanaweza pia yakatangazwa na watu wakaenda, lakini pia na kujifunza. Watu wanaweza wakaenda kujifunza. Ni eneo jingine ambalo nafikiri tunaweza tukalisema vizuri. Lakini eneo jingine unapozungumza utalii katika mkoa wa Lindi tunazungumza Selous. Sisi tuna asilimia karibu kati ya karibu nadhani asilimia 18 ya Selous iko mkoa wa Lindi kupitia wilaya ya Liwale. Na kule kuna njia hata ya kwenda kuingia Selous, na baadhi ya watalii wengine wanaingilia kule. Sasa hili watu wengi hawalijui. Lakini tunadhani kwamba tunaweza tukatumia fursa hiyo kutangaza, na ndio sababu tuna kituo kabisa maalum pale Liwale. Ni kuna kanda ya kusini ya wenzetu wa Selous ambao wana ofisi pale Liwale, na nyingine yuko wilaya ya Kilwa eneo la Miguruwe, lakini kwa ukanda ule ule wenzetu wa Selous. Kwa hiyo eneo kimsingi, eneo la utalii kwetu sisi Lindi ni kubwa sana, halijazungumzwa sana, lakini kimsingi ni kubwa sana. Unaweza ukafanya hata utalii wa bahari pia. Ninyi mko hapa Dar es Salaam mnaijua Kigamboni ilivyo hapo, si ndio? Feri huku Magogoni pale. Sasa Lindi tuna sura ya namna hiyo hiyo. Wewe kama unaifahamu, yeyote anaifahamu Lindi vizuri, ukiwa huku ng'ambo na ng'ambo ya kule, ng'ambo ya kwetu kule inaitwa Kitunda, ng'ambo ya huku ndo mjini. Sasa hapa sisi tuna mkondo wa bahari mrefu zaidi karibu kilomita 20.
Ndiyo.
Yaani ni mkondo tu unakwenda kama meza hii karibu kilomita 20. Na kuingia nchi kavu unakwenda kama unaenda eneo la Mnazi Mmoja kule, lakini imekwenda sasa ili hapa ukiwa hapa ndo uko Lindi mjini, hapa ni Kitunda, hapa ndo mkondo huu unaenda, si ndio?
Kuingia nchi kavu.
Sasa unavuka hapa kwa muda kama dakika 10 tu, na ukikosa kivuko hichi, ukifuata barabara ya kwenda mpaka Mnazi Mmoja, uende kule uvuke umalize hiki mkondo cha bahari, uje mpaka urudi hapa, ni kilomita karibu 70.
Eh?
Yes.
Ili upate pale pale unapovukia.
Yes, hapa ambapo navuka Yaani ni kama vile ulivyo Kigamboni pale. Ili uje ufike Kigamboni, maana yake uzunguke Mbagala, ufike wapi sijui wapi, uje urudi Kongowe ni kilomita 70.
Kongowe, Kongowe kwa Ngoma na ndege.
Kwa hiyo ndio sababu tunasema utalii wa bahari ile sehemu ile na kile kimto kilivyo pia ni jambo ambalo linaweza likazungumzwa vizuri sana na watu wanaweza, michezo ya baharini pale ni ideal sana kuweza kufanyika. Kwa hiyo unapozungumza habari ya utalii kwetu, hilo ni eneo jingine muhimu sana ambalo watu wanaweza wakaliwekeza. Na zamani kuna historia ambapo Wareno ndo walikuwa wanataka wafanye kuanzia pale ndo ungekuwa mpaka wa Tanzania. Sehemu yote ile kule ilikuwa ni sehemu ya Msumbiji.
Ingekuwa Msumbiji.
Lakini Mwalimu Nyerere wakati ule alilikataa wazo la Wareno. Unajua wenzetu walikuja kupata uhuru baadaye sana. Kwa hiyo Mwalimu aliendelea kukataa mawazo yale. Na ndio sababu pia mnajua kule kuna brigade kule kanda ya kusini. Ilikuwa imewekwa purpose kwa ajili ya kukabiliana na vurugu zote ambazo zingejitokeza kule. Lakini pia sisi Lindi tuna vikosi vitatu vya jeshi. Tuna vikosi vitatu vya jeshi ambavyo tuna kikosi cha mizinga, tuna kikosi cha infantry, lakini tuna kikosi cha JKT. Na vyote ni vya siku nyingi. Kwa vyote nadhani viliwekwa maalum kwa ajili ya jambo. Sasa kiwanja cha ndege bado ni cha changarawe, sio cha lami, ingawa bado ndege zinatua. Bado ndege zinatua na bado kinatumika. Na hata wiki iliyopita Mzee Mkapa aliruka na ndege pale kutoka Masasi kwenye mapumziko. Lakini ni miongoni mwa viwanja 11 ambao viko lined up kwa ajili ya ujenzi. Viwanja vile 11 kama umesikia Wizara ya Mawasiliano, Ujenzi na Uchukuzi ilipokuwa inasema kuna viwanja 11 nchini ambavyo vitajengwa, ni pamoja na kiwanja cha Lindi na kimeshakabidhiwa tayari kwa wenzetu wa TANROADS. TANROADS ndio wamepewa jukumu la ujenzi wa viwanja hivi vya ndege sasa. Kwa hiyo kuna kitu naita upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, vyote vishafanyika, vimekamilika. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta pesa. Si mnajua upembuzi yakinifu ndio feasibility study na usanifu wa kina ni detailed design. Kwa hiyo vyote vishakamilika. Kwa hiyo tunachotafuta sasa ni pesa kwa ajili ya ujenzi. Uwanja ule ukikamilika, ndege za uzito na ukubwa wote wanaweza kuruka. Kile kiwanja ni kikubwa kuliko kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam, ni kikubwa kuliko kiwanja cha Kilimanjaro, na kina njia 6 tofauti za kuruka na kutua. Kwa hiyo tuna ukubwa wa hekta 2000. Kwa hiyo so you can imagine kwamba ni ukubwa namna gani. Kama hatuwezi kukijenga kwa matumizi hayo, kwa sababu inawezekana kisipate ndege za ukubwa namna hiyo. Kwa hiyo kitajengwa tu pengine kulingana na mahitaji ya ndege kwa wakati huu. Lakini kwa maana ya ukubwa ni moja ya viwanja vikubwa kabisa kabisa, ungeweza kusema Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara. Na kama nilivyosema, ziko ligi mbalimbali katika daraja la tatu kimkoa, kuna mashindano yanayoendelea na tunadhani kuna timu pia ambazo zinaweza zikapanda zikaenda daraja la pili, baadaye tukapeleka timu nyingine daraja la kwanza, mbali ya Namungo ambayo tunafikiri mambo yanavyoendelea inaweza ikapanda, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio inayoongoza kwenye ligi daraja la kwanza, tunaiombea, na kesho inacheza na Yanga kuelekea Azam FA Cup, na tunafikiri inaweza ikafanya pia vizuri. Lakini kila wilaya kuna michezo ambayo inaendelea na timu, na katika ngazi ya mkoa pia kuna ligi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tunafikiri tunaweza tukaendelea kufanya vizuri, na sasa hivi pia uwanja wa Ilulu ambao utatumika kwa ajili ya fainali za Azam FA Cup, na wenyewe tunaujenga kwa kiwango kizuri. Tunalima ile pitch, tunapanda nyasi. Na jana nilikutana na kiongozi wa TFF na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Bwana Madadi, nilikuwa naye pamoja na wenzake kwenye kikao. Nadhani Jumatatu watakuja. Tunaulima ule uwanja, tunapanda nyasi mpya na mabadiliko makubwa tu ya uwanja. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia kishawishi hata kwa timu nyingine, hata nje ya mkoa wa Lindi ione pia kwamba viwanja vipo baada ya kile cha Ruangwa kujengwa vizuri, cha Ilulu kujengwa vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukawa na viwanja vizuri kwa maana hiyo katika mkoa walau viwili, pamoja na kwamba viko viwanja vingine vya kawaida katika kila wilaya ambavyo vinaendelea kutengenezwa sasa hivi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaliangalia. Ndio sababu nimesema hata katika kilimo nisema naweza nikazungumza mambo nisimalize yote. Kwa hiyo hata katika